Mimi anaita Mario.
Kutoka wapi?
Tawi la Magopande.
Sawa, tunakwenda kuitazama fainali hapo baadaye. Vipi, unaona wananchi kuna nafasi ya kuweza kutetea taji?
Nafasi kubwa sana. Kwa mwenyewe kama unavyojua Yanga. Yanga haikosei. Kila nafasi ikipata lazima ifunge. Na tumetoka kucheza fainali karibia tatu sasa hivi. Kwa hiyo hii hatusumbui sisi.
Na wakosa Aziz Ki pamoja na Fiston Mayele, na Mayele mchezaji ambaye amekuwa akiamua mechi ngumu. Nakutana na Azam ambayo ni timu ngumu na anataka taji msimu huu. Unadhani kukosekana kwa Mayele hauoni kama italeta shida kwa upande wenu?
Yaani kwenye kichwa changu mimi namfikiria sana Nabi. Nabi hata kama amweke nje nani, akimpanga mtu lazima upate matokeo. Na hii ni fainali. Kwa hiyo Nabi anajua kucheza fainali. Uliangalia kule na USM Alger. Kawachezesha watu ambao watu hawawezi kupata kumwamini kama huyu nani atacheza, nani atacheza, lakini ndio hivyo tukapata matokeo, ila tu ndo kanuni imetutoa.
Tunakwenda kwenye dirisha la usajili. Unadhani Yanga wafanye maboresho katika maeneo gani?
Yanga sana sana nafasi ya beki. Beki namba 2. Pale ongeze tu beki namba 2 na kiungo mkabaji basi.
Striker.
Masteka pale labda kumsaidia Fiston Kalala Mayele tu basi.
Shukrani.
Haina shida.